Asumani, Asumani. Mzee Mnoge, ni kitu gani tena hiki? Mbona tunasikia Athumani, Athumani? Kuna shida gani?
Hata mimi nimesikia mzee Mnoge. Tunataka kujua hiyo sauti ni ya nani? Ina maana Athumani bado yupo hai?
Hapana, Athumani hawezi kuwa hai tena. Hizo ni sauti za mizimu, wanafurahi kupata kafara, si vingine. Jamani, msiwe na wasiwasi. Sehemu aliyotupwa Athumani tumsahau kabisa, hataweza kurudi tena huku duniani. Basi jamani, tuendelee kufurahi. Athumani, Athumani.
Kalamba dole la mizimu, kalamba dole.
Karaba, unajua mimi namuogopa sana yule bwana Athumani. Yaani sitaki hata kukutana naye sasa hivi. Nakumbuka siku ile alinikuta hapa, alimanusura nilambe makofi nikakimbia.
Acha uoga we mwanaume, Athumani si wa leo wala kesho. Nafikiri hadi sasa hivi nyama za mwili wake zipo kwenye matumbo ya mizimu.
Karaba, unamaanisha nini? Kwamba Athumani kashaliwa na mizimu?
Tatizo lako unakaa sana mapangoni, mpinda mbavu. Hizi taarifa ni za muda sana. Athumani aligeuzwa mbuzi na kutupwa kwenye msitu wa mizimu. Hapa ninavyokwambia, Athumani si wa leo wala kesho, hatarudi tena huku duniani.
We usinambie. Kwa hiyo saizi nitakuwa na uhuru mkubwa kuja hapa kwako Karaba.
Hakuna cha kuogopa sasa mpinda mbavu, na nilishakukabidhi kwamba hili jimbo ni la kwako wewe tu mwenyewe.
Jamani, Athumani, nimejisikia raha sana kuzisikia hizi taarifa, kwa sababu Athumani ni mjinga mmoja hivi mpumbavu, anataka kutunyima uhuru sisi wachawi.
Ndio hivyo sasa, uhuru tumeupata. Athumani kakutana na babu mmoja anaitwa Mzee Mnoge, kampiga kimbora kimoja tu, miguu juu, analia tu mee mee, wakamtupa kwenye msitu wa mizimu huko.
Kunyangisi na huko hata rudi tena.
Arudi kwa njia gani? Hiyo ndo bye bye. Si tuendelee kuzagamuana. Mpinda mbavu, nipo kwa ajili yako.
Vijana wangu, mimi nawashukuru sana kwa kunipokea na kuniamini. Nimefanya kazi yenu vizuri, imekwisha. Naomba nirejee kwenye makazi yangu.
Heshima yako Mzee Mnoge.
Sisi hatuchoki kukushukuru mzee wetu. Hakika umetuondolea kofi moja linaitwa kimbunga mchecheto. Lile kofi ni hatari sana kutoka kwa Athumani. Tunakushukuru sana.
Utukufu wote ni wako Mzee Mnoge. Tunakuombea na tunakutakia safari njema huko uendako.
Mimi nimalize kwa kusema asante sana Mzee Mnoge. Tunakushukuru sana sana sana. Mimi pia nashukuru sana vijana wangu kwa kunipa heshima hii kubwa. Na niwaambie tu, siku yoyote ambayo mtahisi kuna tatizo linawasumbua, msisite kuja kuniambia ili nije nitoe msaada. Jamani, sidhani kama kuna jambo lingine zaidi ya kutoa kafara tu. Tutoe kafara hadi mizimu ivimbiwe.
Pumbavu sana hawa. Wamgeuza mjukuu wangu mbuzi, halafu wantupia huku mizimuni ili nimle nyama. Pumbavu zao. Sasa namrudisha tena duniani, tena namuongezea nguvu ili akawaonyesha cha mtema kuni.
Kanga Rubeta, nina upwiru, nataka kutolewa upwiru.
Tulia Athumani, mimi ni babu yako Athumani Moto. Hawa mabwana wa kugeuza mbuzi halafu wa kutupa huku msitu wa mizimu. Sasa nakurudisha kwao, uende ukawasulubu.
Pumbavu bungu bungu, nakuja tena. Jamani, leo ni siku ya kutoa kafara kwa mizimu, na kama ilivyo kawaida tutaita mizimu waje waichukue hii kafara, waende wakasosomole huko. Nafikiri mizimu watafurahi sana kupata kafara iliyonona kama hii. Mizimu, mizimu,
Mizimu na itogole. Safi sana wachawi. Yaani tulikuwa na ugwadu wa njaa siku nyingi, hatujanywa damu. Tunashukuru sana kwa kutuletea kafara.
Na hapa tutakuwa tumefungua kazi ya kutoa makafara rasmi. Jamani, mizimu, mizimu,
Mizimu na itogole.
Oh, nini tena hiyo jamani? Mbona makofi tena?
Nasemaje? Nasemaje? Cha muhimu uwe umesubscribe chaneli yetu na kuwasha notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Endelea kutazama hapa.